Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari Boss Lady.
Yep.
Zari Boss Lady bwana, baada ya kuandika ujumbe ambao kidogo umeweza kuwastua watu wengi sana. Ni ujumbe tu wa yeye kuja Tanzania.
Sawa.
Kwenye ubalozi wake wa Soft Care Pads, au sio?
Soft Care.
Na tunafahamu nitoka zamani sana yuko kwenye hilo kampuni, au sio?
Yeah, of course. Kabisa kabisa.
Sasa swala ni kwamba sio kuja Tanzania, swala ni ujumbe ambao kauandika.
Yep.
Ndo kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli. By the way ni kwamba tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2021 anakuja Bongo bwana.
Manake wiki ijayo.
Anakuja Bongo kwenye ubalozi huo wa Soft Care. Sasa kuna ujumbe hapa ambao ameweza kuandika kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo. Yaani manake ni maneno fulani ya Uswahili Swahili, mpaka sasa watu wamezua gumzo kwamba nani kamwandikia Zari.
Zari the Boss.
Unaona? Sasa hapa amesema kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo, Ilala, Mbagala, Temeke, yani daa nzima, bila kuwasahau mashosti zangu Abuza kwa Lulenge, alafu namalizia kwa Mpalange mpo.
Kwa Buza na kwa Mpalange kidogo watu wanasema ameajuaje haya hizi mitaa, huenda sikaishi da.
Anasema kwamba Ilala, Mbagala, Temeke, yani daa nzima, bila kuwasahau mashosti zangu Abuza kwa Lulenge, alafu namalizia kwa Mpalange mpo. Anasema nimewamisi sana na timu nzima ya Soft Care, tuna jambo letu guys, are you ready? Anasema mtoto wa kike kujiamini bwana. Anasema Soft Care sanitary pad. Hivi Soft Care yenyewe inasemaje jamani?
Hadi msimu kama hizo, kwani hiki kinyewe kinasemaje?
Anasema mimi nasema Dolemi go forever Soft Care.
Do let me go forever, I wanna go.
Go go. So anasema do let me go forever you wanna go. Soft Care. Anasema see you soon Tanzania.
Okay.
Baada ya kusema vile bwana, comment za watu hapa ni nyingi mno. Huyu anasema kwamba do let me go forever. Anasema kwamba kwa Lulenge tujuane hapa jamani, mambo ni fire, mambo ni moto.
Okay.
Mwingine anasema kwamba nimecheka kwa nguvu, sijui nani kamwandikia huyu mama. Mwingine anasema kwamba kanifurahisha sana mama mama, mpaka kwa Lulenge anapapata. Da.
Yes, yeye ni Tandale. Naye ameishi Tandale, ameishi Madale. Kwa anajua vitu vingi sana kwamba Tandale hajaishi eti Madale.
Hajaishi Tandale bwana.
Changanya ndugu yangu mambo mengi, ila kwa Tandale ndo kwa mzazi mwenzie Diamond Platnumz, kwa maana yake lazima washapiga story na Diamond kwamba vipi Tandale mta fulani kuna hiki na hiki, kuna kwa Lulenge, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko vizuri.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hatari kwa sasa kwamba imebidi mjue Kiswahili wako wa kikweli bwana. Sasa kwamba kazi inaendelea. Unaona huyu hapa anasema kwamba imebidi mjue Kiswahili wakwe wa kikweli.
Wa kikweli.
Yani manake ukiwa mkwe wa kweli kweli lazima ujifunze bwana kwamba nitaongea vipi na wako wangu.
Lazima ujifunze. Wenzangu, okay.
Mwingine anasema kwamba hiyo ni kazi ya Mwanalavu jamani. Sasa kwamba da anajipendekeza basi Mwanalavu.
Kwa hiyo anaanza kumhukumu kitu ambacho hata anaona kama vile ni yeye kaandika.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hata kama ni wewe uchukuliwe kwa Zari the Boss Lady utaenda kufanya ujinga shoga yangu, na hela waitaka wewe, acha upuuzi. Hata mimi najipendekeza kwa bosi wangu huku najifunza kula na kipofu. Anasema love you Zari the Boss Lady. Huyu hapa mwingine anasema kwamba huu mwandiko sio Mama Tifa, kwamba sio wako Mama Tifa. Huu mwandiko sio wako Mama Tifa. Sasa kwamba jamani mnachunguza hadi maandiko. Mimi mnachunguza hadi mwandiko. Mimi nilidhani maneno tu. Kwa sasa kwamba wamemtumia Boss Lady na caption ndefu kweli kweli.
Au itakuwa ni wabongo bongo Kumtumia kwamba posti wewe, kwa sababu wewe ukisha posti wewe si ndo kazi yako.
Wameamua kumtumia.
Posti wewe, ila maneno tu yanatoka kwetu sisi, tunakutumia for wewe posti.
Kwa nini yani?
Yaani wale wananili wa Soft Care wenyewe sasa wale mabosi ambao wako Kubongo ndio wameandika ndio ujumbe alafu akamtumia Zari, Zari akapost.
Waswahili, Swahili.
Wale Waswahili.
Huyu mwingine sasa kwamba da ila huyu bibi. Eti ila huyu bibi aisema ametukanwa hapa kweli kweli.
Anamuita bibi lakini bibi huwa haimaanishi vibaya kwamba ni bibi, si hajasema bibi kizee. Kwa sababu bibi kuna makabila ambayo ukimwambia ukisema bibi unamaanisha kama vile mwanamke. We bibi, bibi yangu huyu. So unajua zile kuna baadhi ya makabila sasa ukisema bibi watu wanahisi labda anamaanisha bibi kizee.
Huyu hapa anasema kwamba sometimes jamani, tuwa na mipaka. Mimi sina timu ila napenda sana wasanii wetu, na vile mtu mnaanza kubishana wakati wao hata hawakujui na hana mpango wa kukujua, na hata akikujua huwezi saidia wewe kwa chochote. Anasema just support them all. The end of the day, shida zako na raha au raha zako unapambana nazo mwenyewe.
Okay. Kwa maana kama bibi ni kusupport tu wote.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hapo kwa Mpalange Kwa sasa kwamba alafu kaandika kwa herufi kubwa jamani. Anasema kwamba Mama Tini noma. Kwa sasa kwamba Babu Tale na Uncle Shamte inawezekana ndo amemfundisha haya mambo. Kwa sasa kwamba Mama T wewe ndo umeandika hayo maneno hapo juu au nimesoma vibaya? Kwa sasa kwamba du, huu sio mwandiko wa Zari kabisa, sio Kiswahili hiki, sio kwa Kiswahili hiki. Kwa sasa kwamba sweetheart, just enjoy the ride. Zari ni Mtanzania, Mama Dangote sio mkwewe tu bali ni mama yake pia. So wanapiga stori nyingi sana, anakuwa mambo tofauti tofauti.
Mambo ya juu. Okay? Vitu kama hivi vidogo vidogo lazima vijue.
Sasa kwamba hata mimi nimejiuliza sana jamani, sasa kwamba ila huu katakuwa kaandikiwa na Mna Love. Kwa sababu kwamba ukifikia kwa Simba haki ya Mungu kuna watu watajiua. Wakina nani hao?
Akifika akalala kwa Simba. Of course wanaweza wakaumia baadhi. Unajua kipindi fulani, kipindi kiwa ameachana na Mondi, aliwahi kuja akamaliza mchongo yake akaondoka. Aliwahi kuja kipindi Mondi bado hajaelewana na Zari the Boss Lady. Na watu wakasema Zari amekuja Tanzania, si ni huenda atafikia kwa Diamond, lakini hakufikia kwa Diamond. Akamaliza mchongo yake, alikuwa amekuja mambo ya ubalozi wake, akaondoka. Ona si hivyo pia anaweza
Kipindi kile ambapo ampiga picha akasema kwamba alikuwa Bongo.
Alikuwa sio juzi kati. Kuna kipindi cha nyuma kabisa, kipindi bado hajaelewana na Mondi.
Okay, sawa kabisa, sawa kabisa. Alikuja alafu akaondoka.
Akaja akaondoka baada ya kumaliza mchongo yake.
Huyu mwingine anasema kwamba hii caption sio mwandiko wako. Hapana isee. Kwa sababu kwamba Zari, you have now PhD in Swahili.
Uko vizuri.
Kwa hiyo kumbe mtu tu ukishajua maneno ya kuchamba chamba
Wanakuwa wanahisi
wewe maana yake tayari una PhD ya Kiswahili.
Unakuwa ya tayari maana yake umenyoka. Mtu kama mgeni ambaye sio Mtanzania alafu anaandika hivyo. Kidogo ndio maana watu wamekuwa na yani wote hakuna mtu ambaye amesema kwamba ni Zari the Boss Lady kaandika. Yaani wengi wanasema kaandikiwa huyu atakuwa mtu fulani. Maneno katoa wapi? Kajulia wapi? Lakini inawezekana anajua.
Yeah. Mwingine anasema kwamba uko na maneno za Kiswahili du, kwa sababu kwamba hii caption ya leo imenifurahisha sana jamani. Mwingine anasema kwamba Mama T kwa Mpalange tena, kwa sababu kwamba mashallah twamsubiri kwa hamu kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona Buza kwa Mpalange, kwa sababu kwamba eti Buza kwa Mpalange jamani. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ukuje tu, mji umepoa sana Mama Tifa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.